Hello, welcome to my channel. Na leo tunaongelea kuhusu wale wadada ambao wakishaolewa wanabweteka. Wakishaolewa wanabadilika tabia, wanaanza kuwa tena kama nyati. Sijui unanielewa. Unakuta mdada ameolewa vizuri tu, alikuwa mzuri, alikuwa anatoa vizuri tu, anakatika vizuri. Kaolewa night dress havai tena, anavaa dira. Shepu inaondoka kisa kazaa, hafanyi mazoezi, anakula tu unhealthy. Anaanza kuwa na kisirani, she becoming so busy. My dear, hiyo imfanye mmeo akae. Atakaa na wewe tu kama usijali, lakini huko nje atachepuka mpaka ukome. Ndio inafika kile kipindi unakuta mtu anakuwa hana tena, hapewi hela ya matumizi kama zamani. Na yani ukipunguza huduma na ukipunguza huduma, unajua unapunguziwa na huduma. Sijui unanielewa. Ukishampunguzia mwanaume wako, yani ile starehe ulikuwa unampa ulivyokuwa kwenye relationship, it doesn't matter how educated you are, it doesn't matter how beautiful you are, na yeye anapunguza. The reason why, kuna kinachohudumiwa huku nje. Ukiingia kwenye ndoa ni maisha mapya, na yale maisha mapya yanatakiwa yawe very healthy more than even the relationship. Yani lazima yawe healthy, na wanasemaga mazoea hujenga tabia. So obviously wanaume wa bongo hawezi kuambia ah, baby umenenepa, kwa sababu ataona kama utafeel offended. Lakini my dear sister, kama unaona huwezi kabisa, basi hata usinenepe tu, usianze kuweka mitumbo, usiache kupaka vitu vizuri vya kunukia. Kama unaona huwezi, leta house girl akae nyumbani. It's very simple. Lakini wewe tena ndo ushabweteka tena. Wewe tena ndo ushakaa tena ndo mama kisirani. Wewe tena ndo ushakaa tena, yani wewe tena ndo tena, yani ndo tena.
Mwachia TV wamwachie kwa sababu ya nini?
My dear,
Na imani jioni.
ndoa haiendi hivyo. Hatuko mwaka 1900 na ngapi. Wasichana wadogo siku hizi wanagawa afu wazuri. Na hao wanaume OFF, kila mwanaume yuko wicked. Usidanganyike eti hamna mwanaume. Wanaume wote wote wote, na baba yako na babu yako na nani, they are all wicked. So kama huwezi kumsimamisha mwanaume wako akakaa na wewe tu, kwa hivi vitu nilivyokuambia hapo,
Ah, sababu inabidi
you're finished. You're finished. Have a good day. Thank you for watching me today. It's just the beginning.